Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu wa thamani. Nimshukuru Mungu alafu tuingie moja kwa moja katika neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni njema ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako wa thamani. Asante kwa ajili ya kile ambacho unataka kwenda kusema nasi. Sema na maisha yetu, tufungue ufahamu ili ufungue maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Nataka kwa muda mfupi kidogo nizungumze au nishirikiane na wewe ujumbe wenye kichwa uongozi, hitaji kuu la karne ya 21. Uongozi, hitaji kuu la karne ya 21. Kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa ni kiongozi wa kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ni kiongozi wa kiwango fulani. Ukuaji katika uongozi unategemeana na jinsi unavyopalilia na kukuza viungo vya uongozi ndani ya maisha yako. Kutoka kiwango au ngazi ya uongozi uliopo kwenda ngazi nyingine ya uongozi inategemeana unawekeza kiasi gani kupalilia na kukuza viungo vya uongozi ambavyo vipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujiulize swali, uongozi ni nini? Na sitatoa maana ngumu, tatoa maana rahisi za kuweza kukumbukwa. Unaposikia neno kiongozi au unaposikia neno uongozi, uongozi ni kitu gani? Uongozi ni kutangulia mbele. Uongozi ni kutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi sio kusimama nyuma na kuswaga watu. Uongozi ni kutangulia mbele. Kwa hiyo unapoanza kupalilia na kukuza viungo vya uongozi ndani yako, fahamu kwamba uongozi ni kutangulia mbele. Uongozi ni kuonyesha mfano. Uongozi ni kuonyesha mfano. Tufanye hivi, alafu wewe kiongozi ndo unaanza kuonyesha mfano. Uongozi ni kuonyesha mfano. Uongozi ni kuonyesha njia. Uongozi ni kuonyesha njia. Uongozi vile vile ni kutangulia mbele na kuanzisha njia mpya ambayo wengine wataipita. Kama tungesema kwa Kiingereza tungetumia neno trailblazing. Uongozi ni kutangulia mbele na kutengeneza njia mpya ambayo wengine watakuja kupita au kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi sio nafasi. Uongozi ni jukumu na wajibu. Uongozi sio nafasi. Uongozi ni jukumu. Uongozi ni wajibu. Lakini vile vile uongozi sio cheo. Uongozi ni dhamana unayoaminiwa nayo. Uongozi sio cheo, ni dhamana unayoaminiwa nayo. Na ndio maana kuna watu ambao hawana nafasi ya uongozi, lakini katika jamii wanavyofanya wao ndo wanaonekana viongozi zaidi kuliko wenye nafasi ya uongozi. Kuna watu ambao kwa sababu uongozi sio cheo, kuna watu ambao hawana cheo lakini wanatekeleza majukumu ya kiuongozi kuliko wale wenye cheo. Sasa haimaanishi kwamba ukiwa kiongozi huwezi kuwa na nafasi na cheo, lakini inamaanisha tu kwamba hutalewa cheo na nafasi, bali utawajibika na kubeba jukumu Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile utakubali kwamba umepewa dhamana na kuna kitu umeaminiwa nacho na watu. Uongozi sio kutumikiwa. Uongozi sio kutumikiwa. Na hiki kitu kinapotea sana kanisani. Uongozi sio kutumikiwa, uongozi ni kutumikia. Uongozi ni kutumikia. Serve. The most effective leader is a leader that serves those he leads. Uongozi ni kutumikia. Uongozi sio kuwa bwana juu ya wengine, bali ni kuwa kielelezo kwao. You don't master it over others, but you become an example to them. Unakuwa kielelezo kwao. Uongozi sio kujidai, sio kujivuna, sio kuwa na kiburi, bali ni kuwanyenyekea na kushuka mbele zao wale unaowaongoza. Na tutapata maana halisi ya hili tunapofuatilia maisha ya Yesu. He was the greatest leader ever to live. Na ukisoma historia ya wanadamu, viongozi wakuu, great leaders, wamekuwa servant leaders. Bwana Yesu asifiwe. Kina Mahatma Gandhi, kina Mama Teresa, great leaders kwa sababu they served those they led. Sasa karne ya 21 inahitaji sana aina ya viongozi ambao ni servant leaders, viongozi ambao wako tayari kutumikia wale ambao wanawaongoza. Karne ya 21. And the most effective leaders wa karne ya 21 watakuwa ni wale wanaowatumikia wale ambao wanawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuangalie maandiko machache. Tuanze kwanza kumwangalia Yesu, kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari kuanzia wa 5 tutasoma. Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 5, anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, our model leader. Kwa hiyo anataka tuwe na namna ya kufikiri, namna ya mtazamo, namna ya maisha ambayo Yesu alituonyesha kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yesu alikuwa mkuu sana kabla hajaja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo sio tu alikuwa ana namna ya Mungu kwa mujibu wa hilo andiko, lakini pia alikuwa sawa na Mungu. Yaani palikuwa hapana tofauti kati ya nafasi ambayo Mungu alikuwa nayo na nafasi ambayo Yesu alikuwa nayo kwa mujibu wa ile andiko. Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Alijua ili aweze kufanya uongozi effectively ilibidi aachilie utukufu wake, cheo chake, ukuu wake ili aweze kuwa an effective leader. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu. Sio kwamba alikuwa hana, alikuwa nao, lakini ili awe kiongozi effective alijifanya kuwa hana utukufu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Akatwaa namna ya mtumwa, sio bosi. Na ndio maana ndani ya kanisa la Mungu hakuna mabosi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno mtumishi sio mtu aliyoko juu. No, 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 no. Neno mtumishi ni mtu wa kawaida, mtu wa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jukumu la kumwokoa mwanadamu na madhara na dhila ya dhambi, Mungu ilibidi aache utukufu afanyike mwanadamu ili aweze kumsaidia mwanadamu. Huwezi ukawa kiongozi effective usipokubali kuwa kama wale ambao Mungu amekuchagua uongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kuzungumza, anasema akatoa namna mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Unajua kuacha uungu na kuwa mwanadamu ni kuteremka vibaya sana. Lakini Yesu hakuona shida kushuka kiasi hicho. Na ndio maana anazungumza nafikiri Mathayo 11:29, anasema twaeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu alikuwa mpole na alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Kwa hiyo sio kwamba tu alijishusha, sio kwamba tu alijivua utukufu, lakini Yesu alijinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwa effective leader lazima uwe hivi. Na unyenyekevu ni kitu ambacho Mungu hatakifanya. Mungu hata kunyenyekeza, ila anataka wewe na mimi tujinyenyekeze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa ni maamuzi yangu mimi, ningepita kwenye makanisa yote nchi nzima na kuwashauri viongozi wa makanisa waondoe kuwa na viti vilivyo tofauti na washirika wanaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waondoe kuwa na viti sawa vile ambavyo viko tofauti, nafasi ambazo zinawafanya waonekane wako tofauti na washirika wanaowaongoza. Yesu angekuwa mchungaji leo, asingekuwa anakaa kwenye viti vilivyoinuliwa, asingekaa. Yesu ungemkuta amejichanganya katikati ya watu, na alituonyesha huo mfano kwa kuja kutuokoa. Aliacha uungu akajichanganya na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote hakuna mchungaji ambaye, hakuna kondoo wanaonukia marashi ya mchungaji. Siku zote mchungaji ananuka mavi ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta makabila ya wafugaji, huwezi kukuta eti ng'ombe, mbuzi au kondoo wanaowachunga wananukia marashi ya mchungaji, ila mchungaji utamkuta ananukia kama kondoo, mbuzi na ng'ombe anaowachunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. To lead effectively you have to come down. You have to come down. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kuongoza effectively you have to let go of your ego. Uwe na ego ambayo haiumizwi kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema kwenye Petro wa kwanza 5. Hem, tuende pamoja Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, na wasi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, sio lililo chini yenu. Umegundua, umeona maneno aliyotumia? Hajasema lichungeni kundi la Mungu lililo chini yenu. Anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Nafikiri ukiangalia kwenye Matendo sura ya 20, ngoja nihakikishe, Matendo sura ya 20, Matendo sura ya 20 mstari wa 28. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani. Sio waangalizi juu. Roho Mtakatifu haposition viongozi kwenye kanisa juu ya kundi. No. Ana position viongozi katika kanisa ndani ya kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi ni mmojawapo kati yenu ambaye nimeaminiwa na dhamana ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uongozi haunifanyi niwe tofauti na nyie. No, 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 no. Tuko sawa, lakini nimeaminiwa na hiyo dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitunzeni nafsi zenu Na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani, sio juu. Kwa sisi viongozi ni waangalizi wa kundi la Mungu ndani ya kundi la Mungu. We are one among them. Wakati Daudi alipopakwa mafuta, Biblia nasema alipakwa mafuta katikati ya ndugu zake. He was anointed amongst his brethren. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa turudi pale tumalizie Petro wa kwanza sura ya 5. Na anza tena, na wasi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, kulisupervise, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana. Kiongozi, usijifanye bwana juu ya wale unaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Kwa lolote lile ambalo ungetamani kuliona katika kundi unaloliongoza, wewe onyesha mfano, wewe kuwa kielelezo, wewe kuwa prototype, kuwa example wa kile ambacho unatamani wengine wawe. Yesu anazungumzia kuhusu uongozi kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 20. Mathayo sura ya 20, na anazungumzia hasa uongozi ambao anatarajia kuuona ndani ya kanisa. Uongozi ambao anatarajia kuuona ndani ya kanisa. Anasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Mstari wa 21, akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Kwa hiyo Yesu, huyu mama alikuwa anaomba position kwa ajili ya wanawe. Alikuwa anaomba position kwa ajili ya wanawe, akijua katika ufalme ule unaokuja Yesu ndio atakuwa kiongozi wa juu. Kwa hiyo anamuomba Yesu wanawe wawe kushoto na kulia kwake, ina maana wawe wasaidizi wake, wawe mavaisi wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Uongozi ni gharama. Uongozi ni dhabihu. Leadership is sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi sio kitu cha kukimbilia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anapozungumzia kuna kikombe cha kukinywea ili uweze kuwa mkono wangu wa kushoto na mkono wangu wa kulia, anamaanisha kwamba ipo gharama ya kuweza kuwa kiongozi. Na kwa kadiri unavyokwepa kulipa gharama, ndivyo unavyokwepa kuwa an effective leader. The more unalipa gharama, kwa kadiri unavyolipa gharama, unavyonywea kikombe cha maumivu, cha mateso, cha disappointments, unazidi kuwa kiongozi mzuri, kama ukijua jinsi ya kudili na vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, wakamwambia twaweza. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa. Kwa ina maana kwamba uongozi hauchaguliwi. Uongozi unachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot desire to be a leader, a positional leader. Unapata hiyo nafasi ya kuongoza kwa sababu kuna watu wamekuamini na wamekupa hiyo dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anamwambia huyu mama, pamoja na kwamba watoto wako watalipa gharama ya kuweza kuwa viongozi, lakini hizo nafasi za uongozi inategemea nani ameandaliwa aweze kushika. Maana wote hatuwezi kuwa viongozi, wote hatuwezi kuwa mwenyekiti, wote hatuwezi kuwa mwenyekiti msaidizi, wote hatuwezi kuwa katibu, hatuwezi kuwa katibu msaidizi. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana wote tumelipa gharama sawa, lakini bado mwisho wa siku hizo nafasi zitachukuliwa na watu walioandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24 anasema, na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Sasa kuna tofauti ya kuwa leader na kuwa ruler, kuwa kiongozi na mtawala. Kiongozi anategemea ushawishi. Ushawishi. Kwa sababu ili aweze kuongoza watu lazima wale watu watoe hiari ya kukubali kuongozwa naye. Amen. Kwa hiyo anategemea ushawishi. Mtawala anategemea nguvu, dola, sheria, mabavu, ili sio kuongoza watu, lakini ili kuburuza watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiongozi anatumia ushawishi. Anatumia ushawishi. Na wako watawala wengi ambao Mungu ameweka ndani yao kipawa cha uongozi, na kile kipawa wamekipalilia, na hao watawala wanatumia zaidi ushawishi kuliko mabavu kuwasababisha watu wafanye vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kiongozi anatafuta hiari, mtawala hajali kama una hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtawala mara nyingi atanukuu vifungu vya sheria, kanuni, atanukuu vifungu hivyo. Usipofanya unashughulikiwa na dola au unashughulikiwa na sheria za mahali pale. Lakini kiongozi siku zote amepewa neema ya Mungu ya kushawishi. Kushawishi, hatishi, anashawishi. Badala ya kutishia, anaonyesha faida ambazo zitapatikana kama watu wakifanya. Alafu watu wanatoa hiari yao, kwa hiari yao wanaamua kufanya. Na ili kiongozi, hasa kiongozi kanisani, hasa kiongozi katika Ukristo, anajua kwamba kuna umuhimu mno wa kumwomba Mungu ili kupata mioyo ya wale anaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ampe lugha ya ushawishi, lakini vile vile ile lugha ya ushawishi itembee na upako wa kushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu kwa hiari yao waweze kufanya kile ambacho kiongozi amewekwa kutusaidia kuvifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 26, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Sasa kwa wale ambao tunawaweka wakfu leo, hawataki tena kuwa wakubwa, tayari wameshakuwa wakubwa kwetu. Kwa hiyo swala la kuwa mtumishi sio la kuuliza. Yaani lazima wawe watumishi. Lazima wawe watumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi lazima wawe watumishi wetu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Mtumwa ni mtu anayefanya bila ujira. Anayefanya bila ujira. Yaani mtumwa anapotumwa kwenda kufanya kitu anakifanya bila kuuliza, je, mimi nitapewa ujira gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, na Yesu hakuja kutumikiwa, bali kutumika. He is our model leader, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alitumika, he served, na vile vile alijidhabihu, alijitoa. He sacrificed himself. He gave his life ili kuwahudumia wale anao waongoza. Nimalize kwa sababu ya muda, kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa kiongozi kwa miaka 25 sasa, na kuna kipindi ambacho nilikuwa sijui hizi kanuni za uongozi hizi ninazozizungumza leo, na nafahamu uongozi wangu ulikuwa ni mgumu kiasi gani kipindi hicho. Jaribu kulazimisha watu wafanye vitu. Alafu baadaye nikajifunza hizi funguo za uongozi ambazo kwa sehemu nimekushirikisha leo. Nikaanza kuziapply na ninaona jinsi ambavyo zinasababisha kazi ninayofanya inavyokuwa rahisi na effective. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza mstari wa 10 hadi 12, wala msiitwe viongozi. Hajasema msiwe viongozi. Mwelewe vizuri Yesu pale, sawa eh? Kama anaposema kwamba mtu asiwaite baba, hajamaanisha usiwe baba.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoitwa kitu fulani, kuitwa inakuwa ni muhimu kuliko function. The position or the recognition becomes more important than the function. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwamba msiitwe viongozi, haimaanishi kwamba tusiwepo viongozi. Maana yake usiruhusu uongozi uende kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano Frank, mtu pale kanisani akija akiniita Carlos jina langu, alafu nikija juu naambia mimi mchungaji wako unaniita kwa jina, ina maana sijaelewa dhana ya uongozi ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ina maana, unajua kuna Wafilipi 2 tuliposoma pale, ina maana kwa sababu alijinyenyekeza, alijitiisha, alafu alipoonekana na namna ya mtumwa, namna ya mwanadamu, akajitiisha mpaka kifo cha msalaba. Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu amemwadhimisha mno na kumpa nini? Na kumpa nini? Jina. Bwana Yesu asifiwe. Lile jina alipewa kabla au baada? Baada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usidai jina, wewe tumika kwenye nafasi ambayo umewekwa. Kuna neema kwenye hiyo nafasi, kuna mamlaka ambayo kwenye nafasi. Alafu tumika kwa neema na mamlaka hiyo. Amen. Alafu jina litafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri zaidi kuliko kudai watu waseme kwamba, wakuambia kwamba uwaambie watu I am a great leader. Afadhali baadaye watu waje waseme he was or she was a great leader. Acha jina likufuate baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatambua kwamba una nafasi, position kubwa, inakulazimu zaidi uwatumikie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 12, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Heshima ipo kwenye kujidhili, aibu ipo kwenye kujikweza. Bwana Yesu asifiwe. Na labda nimalize kwa kusema hivi, wale watu ambao wanaingia kwenye uongozi leo na wale ambao wanatoka, unajua umetoka tu kwenye positional leadership, lakini hujatoka kwenye leadership as a function. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunamuitaje Mzee Ali Hassan Mwinyi? Hatumuiti tena raia wa kawaida, tunamuita rais mstaafu. Bado ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba yuko kwenye ile nafasi. Tunamuitaje Benjamin William Mkapa? Hatumuiti tu mwananchi wa kawaida, tunamuita rais mstaafu. Kwa hiyo kuna viongozi wastaafu. Kwa hiyo bado ni kiongozi. Amestaafu position, sio function. Kwa hiyo bado anaweza akafunction kwenye kuserve watu. Amen. Amen. Kwa vipawa alivyonavyo, kwa muda alionao. Lakini sasa anakuwa hana ile position, hana ile mamlaka na hana zile instruments ambazo ziko pale kwa ajili ya kumsaidia yule kiongozi. Na ziko faida za kukubali kutumika. Faida nizitaje haraka bila kusoma maandiko, utaandika. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na wa 26, kuna faida sita za kumtumikia Mungu pale. Sita za kumtumikia Mungu. Na uongozi ni kumtumikia Mungu. Anasema nawe utamtumikia Mungu, naye atabariki chakula chako. Chakula una uhakika nacho ukiwa unamtumikia Mungu. Ukiwa unatumika huwezi kulala njaa. Yaani ulipwe au usilipwe huwezi kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na kijana Sam nyumbani, wa kila siku namwambia Sam, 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 Sam. Najua ninavyozidi kumwambia, kumwambia, kumwambia itaingia, itastick. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu ni tamu sana kulipwa moja kwa moja na unayemtumikia kuliko kulipwa na taasisi ambayo unatumika ndani yake. Tamu sana kulipwa moja kwa moja na unayemtumikia, japokuwa haina uhakika, kwa sababu Mungu yuko wapi? Unakutana naye wapi? Mnasainiana naye mkataba wapi? Ni imani, unaishi naye kwa imani. Kwa hiyo anabariki chakula chako, kwa hiyo utakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kumtumikia Mungu kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo atabariki chakula chako. Alafu anasema atabariki maji yako. Sasa maji anamaanisha vimiminika kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitahusu vimiminika kwa ujumla. Utakuwa na vimiminika fresh vitaingia mwilini ili kutengeneza hekalu la kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe tumikia watu, gusa maisha ya watu uone watakavyogusa maisha yako. Lakini anasema kwamba vile vile ataondoa magonjwa kati yenu. Mambo ya kuumwa umwa sio kivile. Kwa hiyo health insurance una uhakika nayo. Haleluya. Alafu anasema kwenye mstari unaofuata jambo la 4, anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa atakulinda na miscarriage, miscarriage za watoto halisi na miscarriage ya mawazo na vitu miscarriage atakulinda nayo. Anasema wala aliye tasa, faida ya 5, hutakuwa tasa. Hutakuwa tasa kwenye mawazo, tasa kwenye kazi za mikono yako, hutakuwa tasa. Alafu anasema na hesabu ya siku zako atatimiza. Jambo la 6, faida ya 6, anasema kwamba atahakikisha kwamba unaishi maisha yako to the fullest. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nafikiri ni Ayubu 36:11 wakati tuna wind up sasa. Alafu najua ukitaka kumfaidi Mungu, haya maandiko yachukue tu hivyo alivyo literally, usiyaekee mbwembwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema ndio hivyo, ninaamini, kanyaga twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama wakisikia na kunitumikia, tunakwenda kwenye faida ya 7 hapo, watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kwa hiyo kila anayemtumikia Mungu lazima atafanikiwa. Kwa hiyo usiseme kwamba nikiwa kiongozi nitafeli kwenye masomo. No, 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 no. Utaweka bidii katika masomo kwa kadiri ya muda ambao unapewa, lakini kwa sababu ni kiongozi, Mungu atahakikisha unafanikiwa pia katika masomo. Anasema na miaka yao katika furaha. Kwa hiyo utaishi maisha ya kufanikiwa, jambo 7 hiyo, lakini vile vile jambo la 8, faida ya 8, utaishi maisha vile vile ya furaha. Maisha ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu katika kipindi hiki, na ni kwa miaka sasa kadhaa, kwa miaka kadhaa, kuna vitu vinatokea ambavyo vinatakiwa vinifanye ninyong'onyee. Lakini always mimi ni mtu wa furaha, kwa sababu furaha ni uchaguzi. Furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema nini? Furahini. Vile vitu ambavyo vimekuja kunidhoofisha na kunyong'onyesha, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho la faida itakuwa ni Yohana 12 nafikiri. Mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Kwa hiyo faida ya 9 ya kumtumikia Mungu ni kuheshimiwa na Mungu. Na utaiona kila mahali unapoenda heshima inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya hili neno. Hatujaweza kuzungumza vitu vingi, lakini kile ambacho umeturuhusu tukiseme, kama hicho tu tukikifanyia kazi, kitasababisha tuwe na impactful leadership, uongozi unayegusa maisha ya watu kwa namna iliyochanya. Baba, saidia kukuza vipawa na uwezo wa kiuongozi ndani ya watoto wako hawa. Wanaweza wasiongoze kwenye fellowship, lakini huko wanakoelekea yamkini Mungu umewaandaa waje kuwa viongozi. E Mungu, hivyo viungo vya uongozi ambavyo tumeweza kuviangalia leo na kujifunza leo, ninaomba watoto wako wa thamani, e Baba, wavipalilie na kuvikuza katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, tuinulie viongozi katika kizazi chetu, vijana ambao watatangulia mbele na kutuonyesha njia, watakao kuwa mfano na kielelezo kwa ajili ya kutimiza makusudi ya kimungu na ya kijamii katika jamii zetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante katika jina la Yesu. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam.
Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.